Kocha wa kikosi cha Yanga namzungumzia Cedric Kaze ameweka wazi kwamba leo atafanya kila mbinu ambayo inawezekana ili kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaweza kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya kombe la FA ambalo linachezwa au linaendelea na Yanga wanashiriki katika mashindano hayo. Cedric Kaze amenukuliwa na kusema kwamba kikosi changu kitaingia tofauti katika mchezo huu wa mzunguko wa 4 wa kombe la FA dhidi ya Ken Gold ili kuhakikishia tunapata ushindi mnono na kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Ndio kauli ya Cedric Kaze kuhusiana na kikosi chake, lakini pia kuhusiana na mbinu ambazo zinatajwa kwamba ataweza kuweza kuzibadilisha ama ataingia na mbinu nyingine mpya ambazo hazijazoeleka na wapinzani. Yote kwa yote, Yanga wanasema kwamba msimu huu kila kikombe ambacho kiko mbele yao lazima watahakikisha kwamba wanakitwaa, au kila ambacho kinafanyika lazima wahakikishe kwamba wanakuwa mabingwa. Walianza kule Mapinduzi na sasa wanaendelea na FA. Mambo yatakuwaje? Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, lakini asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umekuwa na sisi kila siku na kila wakati. Taarifa ziko nyingi sana za kuweza kukufahamisha, kwa hiyo unaweza kutufuata pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu? Nifuate mimi hapa REALBOYEVA, Realboy Eva kwenye Instagram pamoja pia na Twitter. Leo Yanga atakuwa dimbani kuweza kucheza mchezo wa kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo inachezwa leo, na Yanga atacheza na Ken Gold mchezo huu wa mzunguko wa 4 ama raundi ya 4 kwenye mashindano haya. Na katika kuweza kuhakikisha kwamba kikosi cha Cedric Kaze kinafanya vizuri kwenye kombe hili la FA, yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba hata dharau timu yoyote atakayokutana nayo kwenye mashindano haya. Maana yake ni kwamba kila timu ambayo watacheza na Yanga au watakutana nayo atahakikisha kwamba anapambana kwa vyovyote vile bila kuwa na dharau ama kuweza kuichukulia labda kwa sababu ni timu ambayo inatoka ligi daraja la kwanza au ligi daraja la pili. Hicho kimewekwa wazi na kocha Cedric Kaze kuhusiana na namna ambavyo ameweka mpango mkakati wa kuweza kulitoa taji hilo la FA. Lakini Yanga kwa hivi sasa wameendelea kuweza kutamba kwamba lazima watatoa ubingwa wa kombe hilo, lazima watakuwa mabingwa wa FA. Kwenye mchezo wa leo pia, mchezo ambao unapigwa katika uwanja wa Uhuru, kama taarifa ambavyo zinaeleza, mchezo huo ndiko ambapo utapigwa. Jaribu kuweza kutazama hapa pia kuhusiana na swala zima la wakati, kwamba itakuwa ni wakati gani mchezo huo utachezwa, lakini Yanga ndio ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo wa kombe la FA. Mbali na kuwa wageni, Cedric Kaze amesisitiza na amenukuliwa na gazeti la michezo la Sport Extra na kusema kwamba hawaifahamu vizuri Ken Gold, hivyo wataingia uwanjani wakiwa na kikosi kamili na kikubwa ni kuwafunga ili kusonga mbele katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Na akaendelea kusema kwamba hivi sasa kila mchezo wanachukulia kama fainali bila ya kudharau timu yoyote, kwani wanataka kutimiza malengo yao ya msimu huu ambayo ni kuweza kubeba ubingwa wa ligi na kombe la FA. Hayo yakiwa ndio malengo ama hilo ndio lengo kubwa ambalo Yanga wamejiwekea kwa msimu huu wa 2021. Mchezo utapigwa katika uwanja Mkapa bwana, na si kwenye uwanja wa Uhuru, uwanja Mkapa.
Majira ya saa 1 kamili za usiku, na Voice Kitaa TV itakuletea matangazo hayo mubashara kabisa kutokea pale katika uwanja wa Mkapa. Kaze anasema hivi: kikosi changu kitaingia tofauti katika mchezo wa mzunguko wa 4 wa kombe la FA dhidi ya Ken Gold ili kuhakikishia tunapata ushindi mnono na kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Kikosi changu kitaingia tofauti katika mchezo wa mzunguko wa 4 wa kombe la FA dhidi ya Ken Gold ili kuhakikishia tunapata ushindi mnono na kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Akaendelea kusema kwamba tumepanga kuingia uwanjani katika mchezo huu kama fainali kutokana na umuhimu mkubwa wa pambano hilo kwa lengo la kuweza kuvuka katika hatua hii na kwenda katika hatua nyingine. Hivyo ni lazima tushinde bila ya kuwadharau wapinzani wetu. Tumejipanga na nimejipanga kutumia wachezaji wangu wote muhimu kuhakikisha tunapata ushindi. Ndiyo kauli ambayo ameweka wazi Cedric Kaze kuhusiana na mchezo huu na umuhimu wa mchezo wenyewe, na ameweka wazi kwamba hata dharau timu yoyote ambayo anakuwa anakutana nayo, na ambacho anakihitaji ni kuweza kupata matokeo ya ushindi na si vinginevyo. Hilo ndio lengo, lakini lengo hasa kubwa ni kuweza kufanikiwa. Endapo watafanikiwa basi kuweza kutoa ubingwa huo wa kombe la FA. Hilo ndio lengo kuu, ama hicho ndicho ambacho Yanga pamoja na benchi zima la ufundi wanakitazamia kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Bingwa mtetezi wa mashindano haya ni Simba Sports Club na pia wanashiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo wao pia wamesema kwamba ni back to back kila msimu mpaka wafike misimu kadhaa hivi, misimu 7, 8, 9, 10 back to back Simba hao. Ndivyo ambavyo wanasema hivyo. Karibu sana tena Brenda Gwembe, welcome back. Big up sana kwako Brenda Gwembe, nilikukumbuka sana lakini pia big up sana kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Shuku Omari, na pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo hizi, jiunge tu kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.